Hello, ni majira ya saa 4 usiku na saa 4 kasorobo nimepita katika ofisi za MVP. MVP huyu ni mpiga picha mkubwa sana hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, na bado nimekutana na dada ambaye anaitwa Asnati. Asnati, hebu njoo. Njoo kwa Asnati bwana. Hebu niambie habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Asnati.
Asnati, sasa hivi ni kama saa 4 kasorobo, na mbona bado uko mpaka sasa hivi hapa nani dukani, kuna shida gani?
Hamna shida, tunafanya biashara bado wateja wako.
Ah, kwa hiyo mpaka sasa hivi saa 4 bado mnafanya biashara. Mnategemea kufunga saa ngapi?
Kama saa 4:30 hivi.
Okay, katika ofisi zenu hizi za MVP mnafanya shughuli gani na gani? Yani mnatoa huduma gani?
Picha.
Picha na nini? Njoo, njoo, usikimbie. Usikimbie, njoo, njoo. Njoo bwana. Mnatoa huduma za yani picha ukiwa na maana kwamba mnapiga picha, si ndio?
Tunapiga picha.
Okay, katika nini?
Masuala ya stationery katika
Yani picha mnapiga kwenye nini?
Send off, harusi, msiba, chain party na kadhalika.
Ehe. Okay. Nimeona kama hapa mna mambo ya nani hizi print, labda hapa mnafanya mambo, labda mnachapisha kadi.
Tunachapisha kadi.
Na mbona wanasema nyie ndio mnafanya kwa bei rahisi sana hapa mjini? Ni kweli, ili wateja pia waweze kuja hapa?
Ni kweli.
Huduma yenu ni nzuri.
Ni nzuri sana.
Okay. Wewe hapa ofisini ni kama nani?
Kama mfanyakazi.
Mfanyakazi. Kwa majina umesema unaitwa nani?
Naitwa Asnati.
Nasikia pia hapa mnafanya mambo ya video editing.
Ndio.
Na pia nimeambiwa labda mnatoa huduma za screen.
Ndio, zipo.
Screen zipo?
Zipo.
Screen mnazo kama ngapi sasa? Kama mteja anataka hapa labda mwende pale ukumbini mkamfungie skrini, mna kama skrini ngapi yani?
Kama 10.
Kama 10. Na nimesikia kwamba skrini zenu ni nzuri ambazo hazitumii mawayawaya ya kawaida, si ndio?
Ndio, tunatumia wireless.
Kwa hiyo unawashaurije wateja ambao watakuja hapa MVP wasemeje sasa? Au wanataka
Karibu sana, maana huduma zetu ni nzuri sana, huduma za MVP.
Asa, lakini pia wewe unajituma mpaka sasa hivi saa 4 kasorobo, mtoto wa kike upo hapa. Ni kwa nini unapambana hivyo?
Tafuta maisha.
Unatafuta maisha. I see. Mungu akubariki sana.
Asante.
Na studio kwenu ni wapi? Ni huku. Unaweza kunionyesha kidogo?
Ndio.
Hebu nifungulie kidogo tuone. Asante. Aha. Huyu anayeonekana hapa ni nani? Huyu
Huyu ni mfanyakazi mwenzangu.
Mfanyakazi mwenzako. Yeye yuko katika idara gani?
Idara ya masuala ya editing.
Ana editing. I see. Habari yako?
Salama.
Angalia kamera huko. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa John.
Wewe unafanya mambo ya editing?
Yeah, of course. Mimi nahusika na masuala ya editing video pamoja na picha.
Sasa kama mtu amefanya harusi yake tuseme Jumamosi, wewe unaweza kumpatia hiyo video yake baada ya muda gani?
Kama amekuja Jumamosi, tunaweza tukamfanyia ndani ya siku 3 mpaka 4, kazi yake inakuwa ipo sawa.
Nzuri. Utalipua?
Hapana, kwa sababu tunafanya kazi ambazo zipo katika kiwango.
Hebu nihakikishie. Hebu nihakikishie kwamba hebu tuende huko kwenye editing kidogo. Hayo mambo ya nani hayo ya mapicha picha, hebu yatoe kidogo. Hebu weka zile editing za kwako. Yes. Hapa tuko MVP Video Production na najaribu kuongea na vijana. Ni saa 4 usiku, lakini vijana wanajituma na wamewacha usingizi wakiwa wanatafuta maisha yao, wanajitafuta. Wanajitafuta. Huyu ndio editor wetu na anaweza kutufungulia faili kidogo ili tuweze kuona anafanya nini. Yes.
Fungua hapa.
Nenda tu.
Okay.
Katika hifadhi ya taifa Arusha, afisa ustawi wa hospitali ya Kibong'oto Wazo Yohana Mshana amesema mradi wa kuwatoa wagonjwa wa kifua kikuu sugu MDR utalii ni wa kwanza katika hospitali hiyo, ambapo
Hii ni kazi gani sasa?
Hii hapa ni kazi ya utalii ambayo ilikuwa
mpaka sasa wamewapeleka wagonjwa 76.
Kwa majina
inajihusisha na
Naomba upunguze audio kule chini.
naitwa Wazoeli Yohana Mshana. Mimi ni
Punguza audio kule chini. He? Hii ni kazi gani?
Hii ni kazi ambayo inajihusisha na ustawi wa hospitali ambao kuna wapiga picha ambao wamejishughulisha kuja kupiga, na ni kazi ambayo tuna edit pia.
Kwa kweli tunawashukuru kwanza wadau ambao wametushirikisha katika projekti hizi za kuwatoa wagonjwa wa kifua kikuu nje, lakini pia kubwa tunaishukuru serikali yetu
Hapa inavyoonekana mmeshamaliza au ndio bado?
Hii kazi tayari imeshamalizwa na hapa ipo kamili kabisa.
inayosimamiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na mkurugenzi wetu aliyoko pale hospitalini kwa kuwezesha safari hizi za wagonjwa, kwa sababu kwanza ni jambo ambalo ni jipya, lakini pia ni jambo ambalo kwetu kama hospitali ya magonjwa ambukizi
Katika project hii kazi inaitwa gani? Katika title yake inaitwa nini? Kazi gani? Yaani hii kazi umeisave kama nini, inaitwaje yani?
Hii ni ya kike.
litakuwa na hamasa kwa wale ambao wako kule mtaani waweze kuhamasika kwamba ugonjwa unatibika
Nimeona kama maneno ya Kibong'oto sio nini, ni sawa?
Ni sawa, mwe ni hifadhi ya taifa ya Arusha.
na hatuna haja ya kuwanyanyapaa
Okay.
Ndio.
wenzetu ambao wana ugonjwa huu wa kifua kikuu kwa sababu dawa na
Sasa punguza kidogo sauti. Na ni kwa nini sasa bado uko mpaka saa hizi? Sasa hivi ni karibia saa 4 na wewe bado ni mdogo, utakiwa labda ukalale upumzike. Tatizo linakuwa nini? Ni kwamba hujakamilisha kazi ya watu ama inakuwaje?
Ni baadhi ya kazi ambazo tunazimalizia, ndio maana mpaka sasa hivi tupo.
Na kwa hiyo unajituma.
Ndio. Ndio, ni katika kujituma ya, ili kuweza kuwafurahisha wateja wetu pale ambapo watakapoleta kazi zao ziweze kuwa kamili.
Okay. Mwanangu, sasa hivi ni kama saa 4 na mimi nilifikiri labda ungekuwa umeshalala, lakini unasema bado unajituma, si ndio?
Ni kweli.
Ashe. Bwana Mungu akubariki sana ili uweze kuendeleza kazi ambayo umepatiwa. Unajua watu wanapokuletea kazi kuna kitu wanategemea kutoka kwako, si ndio?
Kweli.
Sasa ishu za kuleta usingizi kwenye kazi ya watu yani hazipendezi kabisa, lakini kama wewe umeamua sasa unataka kufanya hii kazi uifanye kwa moyo na matokeo yake utakuja kuyaona baadaye, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Okay, kwa majina umesema unaitwa nani tena?
Kwa majina naitwa John Kurwa.
Okay, unawakaribisha vipi wateja wengine ambao wangependa kuja hapa MVP?
Kwa kifupi kabisa napenda kuwakaribisha wateja wetu waweze kufika hapa ofisi ya MVP Studio, pamoja pia inajihusisha na masuala mazima ya stationery. Tunawakaribisha sana, tunawapenda. Ndio.
Basi mimi nakushukuru sana na kutakia kazi njema.
Asante.
Moja kwa moja basi nitamalizia na dada yetu hapa. Namalizia na dada yetu Asnat. Asnati, karibu sana. Mimi nakushukuru kwa jinsi ambavyo umenielekeza kwa kijana wangu hapo na tumeweza kufanya naye interview kidogo, ameeleza kile kitu ambacho anakifahamu yeye. Basi kutoka hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, ni mimi Chinga One Online TV. Stay tuned, hatunaga kazi mbovu. Karibu sana.